Mama huyo, mama, mama huyo, mama, mama huyo, mama, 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 mama huyo, mama huyo.
Asante wapambe pamoja na MC. Bukulu hoye! Halmashauri hoye! Jamani, mmetupokea. Ndugu mgeni rasmi na mheshimiwa diwani wa kata ya Soera, yaani nimepata baridi ghafla, maana sikutegemea kama nitanyanyuliwa niweze kusema chochote, lakini kwa vile ni mwanasiasa wa zamani, wanasiasa huwa hawakosi maneno. Kwanza kabisa naomba niwashukuru sana wananchi wa Bukulu kwa mahudhurio mazuri ambayo yanatutia moyo kuwa kweli mmeipokea halmashauri kwa mikono miwili. Mungu awabariki sana, kwamba kazi tuliyoifanya kwenye baraza la madiwani hatukukosea. Kwa hiyo mnatutia nguvu kama alivyosema mkurugenzi kuwa tunawategemea nyinyi, mtukaribishe, mtushike mikono, mtuongoze. Tumewaletea wataalamu, tutafanya kazi pamoja ili Bukulu iweze kusonga mbele. Sasa kwa niaba ya baraza la madiwani, maana mimi ndio katibu wao, wale madiwani wa CCM, lakini ndio maana nimenyanyuka kuwa katibu sema neno. Mimi sina la kusema, nina furaha kubwa sana. Ninasema mkono wangu nilioutenda siku ile ya tarehe ya baraza kuwa matunda yake ndio haya, pamoja na wenzangu wale. Kwa hiyo amani na furaha tulionayo kwa kweli hatuna la kusema leo, ila tunasema maendeleo kwanza, hapa kazi tu, kila kitu kiende kwa haraka Bukulu, ili tuweze kuonekana wale tuliofanya ile kazi, ile shamba tulilolima kweli lina mbolea. Bukulu oye! Kwa niaba ya baraza la madiwani mimi nasema asanteni sana, sina mengi, maana ningeandaliwa hata shehe anajua usipoandaliwa mawaidha unaweza ukasema chochote ambacho pengine kiko nje na mstari. Lakini haya niliyosema yanatosha. Tutakiane kila laheri kwa miezi 6. Sisi madiwani tuliobakisha tuungane mkono tuweze kuisimamisha Bukulu, ili kama tutakuwepo tuendelee, kama hatutachaguliwa basi tuwaone wale ambao wamechaguliwa wanaendesha kile ambacho tulikusudia. Bukulu oye! MC, nashukuru kwa kunishtukiza.
We, huyo ndo mama bana. Pigeni makofi mama. Eti kasemaje? Eti anasema hajaongea, kaongea maneno ya busara sana. Mimi namjua, ndio maana mama kumshtukiza.
Tena mengi mno.
Sina hofu na wewe. Sisi tutaendelea kutambaa na wewe hadi mwisho. Au mimi jamani? Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu sana mama yetu, katibu wa madiwani wa CCM. Lakini napenda niseme, unaweza kuangalia hapa meza usimuone diwani wa tarafa ya Bereko Mheshimiwa Jamila Gamaha, au usimuone mheshimiwa diwani wa tarafa ya Bereko Mheshimiwa mamangu Mwanaisha, au unaweza ukamwangalia pale pembeni usimuone mheshimiwa diwani wa Salanga ndugu yangu Rahimu, au ukamwangalia kwa pembeni usimuone diwani wa Bunguta, au usimuone diwani wa Itolole. Si kwamba hawataka kuja, hawa wote muda wote wanaweza kaingia kwenye eneo hili, lakini kuna majukumu mengine ya kazi yaliingiliana leo asubuhi, wameondoka kwenda Dodoma leo saa 1 asubuhi. Naomba niwatolee udhuru toka mwanzo, nilikuwa naangalia simu zao pale, mmefika wapi? Walikuwa na mambo muhimu ya kushughulikia Dodoma. Asubuhi ya leo wako Dodoma, lakini hivi tunavyoongea wako njiani. Kama hatujajumuika hapa, basi tunaweza kujumuika hata wakati tunapata chakula. Napenda sana nitoe udhuru kwa sababu sije mkaona kwamba hao jamaa bwana hapa hawaonekani. Sasa naomba nimkaribishe mdau mwingine mkubwa sana wa maendeleo ndani ya wilaya ya Kondoa na Tanzania kwa ujumla, ndugu yangu Advocate Ayubu Hamisi Asubuhi. Nikisema advocate maana yake ni mwanasheria. Karibu sana ndugu yangu, useme jambo kidogo.
Asante sana mdogo wangu Issa Orry, pambanaji, mwanaharakati, kijana mdogo anayebeba uzito ulioshindikana. Asante sana. Naomba nichukue fursa hii meza kuu kwa kuzingatia itifaki pasipo kuainisha nafasi zenu, na mniwie radhi kwa kufanya hivyo. Napenda kumshukuru kwanza Mwenyezi Mungu. Naamini kabisa yeye ndiye aliyeweza Kuifanya siku hii ya leo, siku ya tarehe 31 ya mwezi wa 12 2019, kuwa ni tarehe ya mabadiliko ya kuweza kubadilisha misononeko, minung'uniko, taabu na shida zote tulizokuwa tukizipata wananchi wote wa Soera na maeneo mengine kufata huduma za jamii Kondoa. Na waomba wananchi wa Soera na wote tuliohudhuria hapa, tarehe ya leo mkaiweke katika dayari zenu, katika kumbukumbu zenu, kwamba ni tarehe ya muhimu ambayo Mungu amekupeni mtihani wa aidha mtamshukuru ama mtamkufuru. Naomba mchague moja. Nyinyi mnasemaje? Mnamshukuru Mungu, mnamkufuru? Sasa naomba tufanye kitu kimoja. Kwa wale ambao wapo katika nafasi nzuri, ambao kwa imani yake kama anaweza kusujudu kwa ajili ya kumshukuru Mungu, naomba tusujudu kwa pamoja. Semeni alhamdulillah. Ni ishara nzuri sana kwamba kweli sisi tunamtambua Mungu. Kweli si kweli? Nimetambulishwa kama advocate, lakini naweza nikazungumza katika nyanja zote kwa sababu always lawyers are the jack of all trades. Maanake wanasheria wanaweza katambaa katika nyanja zingine zozote. Katika vitabu vitakatifu tunasoma maandiko fulani. Maandiko yale yanamhusu nabii mmoja mkubwa sana, anaitwa Nabii Ibrahimu au Abraham. Nani asiyemjua? Nabii Ibrahim katika maisha yake alikaa zaidi ya miaka 90 bila kupata mtoto hata huyu mmoja. Tuna historia nyingine ya nabii mwingine mkubwa sana, anaitwa Nabii Yusuf au Joseph. Nani asiyemjua? Yule anatokana na mmoja katika wake wa Yakubu, alikuwa na zaidi ya mke mmoja. Kwa upande wake alikuwepo yeye na Binyamin au Benjamin, lakini katika maisha yake alioishi na kaka zake na ndugu zake alikuwa ni mtu wa misukosuko, ni mtu ambaye alikuwa na wana wawivu, kwa kuwa alikuwa anapendwa sana na baba yake Yakubu. Lakini mwisho wa haya yote wakaamua baadhi ya ndugu zake waende wakamtie kwenye shimo, badala ya kumuua akamtie.